Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
No.
Lakini pia pole kwa
Kwa ushindwa. No, look at it was a beautiful game. It was a tough game. Final is never an easy one. I think today we are upset and sad, but tomorrow we'll smile again. So we look forward to a new season, give the players some break and some of the management team, and then regroup and prepare for the next season. All is done. We gave it our best. The players, we and everybody, we gave it our best. So we start again next season. Look, it's very important the question you are asking. The registration for CAF Champions League must finish on the 15th. So we've got a lot of pressure to ensure that by the 15th we are able to register all the players. So, but we're looking forward. The preseason will start maybe in two weeks or so. So yeah, it's one of those we go back to business.
Farouk, red card ilikutoa mchezoni na wachezaji wenzako?
Red card haikututoa mchezoni, ukiangalia tumepambana, sema tu upungufu wetu ndo au ile kadi nyekundu ndo.
Kuhusiana utaendelea kusalia Yanga au unaenda kutafuta changamoto nyingine?
Hilo siwezi lijibu kwa saizi.
Umejifunza nini kwenye msimu huu?
Msimu huu umekuwa na changamoto nyingi, kumekuwa na corona nini kwenda kurudi, kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana, ila cha kusema tu ni kwamba hatujafikia malengo yetu ambayo tulikuwa tunatarajia.
Kufanya vibaya kwa Yanga katikati mwa msimu kulisababisha kumtoa Faruku kwenye hali ya kupambana?
Hamna, nimepambana au tumekuwa tukipambana kama timu, na ndo maana mwaka huu tumekuwa na competition, tumecompete vizuri, sema tu ilikuwa bahati mbaya tu kupata kikombe.
Umeenda kuambia nini wana Kenya kuhusiana na Yanga?
Yanga timu kubwa, Yanga iko level nyingine, na tuseme mpira wa Tanzania umeimarika.
Asante sana.
Shukran.
Kila mtu aliona fainali ilikuwa ni fainali ngumu. Of course hatukucheza mpira ule wetu wa kawaida uliozoeleka. Nafikiri kila timu ilikuja na game plan tofauti, lakini kwetu sisi fainali ilikuwa ngumu zaidi ya kukamilisha mabadiliko, lakini na kuchukua ubingwa. Tumefanikiwa moja, tumeshindwa kufanikiwa katika jambo lingine. Kwetu sisi tunaangalia mbele sasa tu yale zile ambazo zilikuwa changamoto ambazo zilipelekea tusifanikiwe kwa 100%, tunaenda kuzifanyia kazi ili kuboresha zaidi, tuje katika msimu ujao tukiwa wabora zaidi. Hiyo ni kazi ya management, tutakaa chini tunajua wapi ambapo kulikuwa na changamoto na changamoto zilikuwa ni nini, tutazifanyia kazi.
Mnahisi kubadilisha technical bench mara kwa mara kumewatoa kwenye timing yenyewe kuchukua ubingwa?
Kila wakati unapobadilisha technical bench kuna sababu ya msingi, na wakati mwingine sababu hiyo ya msingi ni ya lazima zaidi kuifanyia kazi kwa wakati huo kuliko kusubiri. Kwa naamini kwamba wakati tunabadilisha malengo yalikuwa mazuri. Inawezekana hayakwenda kama ilivyotarajiwa, lakini malengo yalikuwa mazuri. Hatukuibuka tu asubuhi kwa sababu tunabadilisha benchi la ufundi. Kulikuwa kuna sababu maalum ambazo baada ya kufanya analysis tuliona kwamba ni lazima tubadilishe benchi la ufundi. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia sana hiyo, inawezekana ikawa ni moja ya sababu, lakini maamuzi yale yalifanywa kutokana na analysis ambayo tulikuwa tumeifanya.
Nafasi moja tumeipata kucheza mashindano ya kimataifa. Tutegemee kuona mabadiliko aina gani kwenye kocha Yanga?
Mabadiliko yale ambayo yatajibu changamoto tulizokuwa nazo. Tulimleta mwalimu kabla msimu haujaisha. Lengo kubwa lilikuwa pia aweze kufanya analysis ya timu yake, aielewe ligi yetu ya Tanzania, lakini ni mzoefu wa mashindano ya Afrika, kwa anajua wapi pa kuboresha ili tuweze kwenda tukompete vizuri kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo mabadiliko yote yatakayofanyika yatalenga kwenye kutibu hizo changamoto.
Wana Yanga wanaamini kuna wachezaji wapo ndani ya Yanga lakini hawana uwezo wa kuchezea Yanga. Nyinyi kama uongozi, pressure iko vipi katika kipindi hiki cha usajili?
Kila msimu timu inasajili, sio mara ya kwanza na itaendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo yale maboresho yote yatakayofanywa ni kutokana na mapendekezo ya mwalimu ili kuboresha kikosi chetu. Kwa hiyo wakati ukifika sahihi tutaweka wazi kila kitu kwamba nani anatoka, nani anaingia, na yote ni kwa sababu tunataka tuwe na kikosi bora msimu ujao ambacho kitaweza kupambana kwenye mashindano ya Afrika, lakini pia katika ligi yetu ambayo tunatarajia itakuwa ngumu zaidi msimu unaofuata.
Lakini mnakutana na Simba katika ngao ya jamii.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama kutoka Kigoma. Matokeo hayakuwa mazuri kwa wanayanga, tupeane pole wote kwa pamoja. We did everything
Kwa muda gani mara baada ya kuanza tena kambi? Itarudi kambini baada ya muda gani?
Taarifa kamili tutazitoa rasmi baada ya kuwa tumeshapanga, kwa sababu focus yetu ilikuwa kwenye hii mechi. Kwa hiyo tutaanza kufinalize hizo ratiba zilizofuata ikiwemo usajili wa wachezaji wapya pamoja na pre-season, lakini pia kuna mashindano ya CECAFA ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo ratiba kamili tutaitoa.
Hiyo unazungumzia kuhusu wachezaji wapya. Je, umeshajua ni wachezaji wangapi ambao mnaweza mkaachana nao kwa sasa?
Ya bado ni mapema sana kusema kitu chochote. Nafikiri tutakapokuwa tayari tuta communicate.
Na nafikiri kwenye baada ya kuanguka kwenye fainali ambayo mlikuwa mmepanga mambo mengi kuweza kulichukua kombe, ni kitu gani kimewafanya mpaka mwanguke kwenye?
Finali ni finali, manake lazima mshindi mmoja apatikane. Ingekuwa mechi ya kawaida labda ingeishia draw, lakini always kwenye finali mshindi ni mmoja na waloshinda wameshinda. We tried so much. Mmeona jana vijana wamepambana, second half wanaingia wakiwa pungufu, wanacheza dakika zote, goli inapatikana dakika za mwisho. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, ni sehemu ya mchezo, lakini there's always next time.
Sana. Unajua unaweza ukajikuta unajua mpira lakini sasa unajiuliza huyo mzee mpili ni nani? Kuna mzee anaitwa Kibareni, Mwina Kaduguda, eh? Hao ndio wanaijua Simba kuliko huyo mzee mpili. Kila Sunday Manara ambao walikuwa Yanga, nao wazee hawaongei kwa sababu wanajua hizi ni dabi. Na dabi siku zote zinajulikana mnavyokutana. Nishaelewa. Sio kwa maneno maneno. Hiyo jana ilikuwa ni Jumapili sio Jumamosi. Kama wao wamebahatisha goli la kusaidiwa saidiwa, angalau wasihuzunike. Basi sisi tushazoea furaha muda wote.
Ina maana kwamba mzee Mpili aliamsha wazee wa Simba au
Tumezoea furaha. Mzee mpira hajaamsha wazee wa Simba. Unajua sisi ni maprofessional blaza. Na huwa hatupigii kelele na mtu ambaye upande wa pili. Umeshaelewa? Sisi tunakaa tunatengeneza wachezaji, tunaandaa wachezaji kisaikolojia, tunakaa tunapanga mpango wa kucheza mchezo mzuri uwanjani wa mashabiki wa enjoy. Umeshaona? Na wachezaji wetu kwa sababu wanajua umuhimu wa Simba, brand ya Simba, ni lazima akae afikirie nini maana ya soka la Tanzania linalotakiwa. Sio kwa sababu tu fulani ameshinda mechi moja goli la kubahatisha basi tuogope. Mpira sio kuogopana. Mpira ni uwanjani. Ukicheza mpira kugongana gongana kama jana, sijui anaitwa nani ule Mkokotonombe, sijui Mkokotonombe, blaza. Chama anazirukaga zile kwa sababu anaogopa kidonda. Unajua anaogopa kidonda. Kwa mimi nawaambia, mimi ni mdogo wake Manara. Umeshaelewa? Baada ya Manara nachukua mimi nafasi hiyo, nawaambia kabisa. Umeshaelewa? Kwa mimi nawaambia hapo, sio wanaongeongea sana kujifanya wao wanajua sana mpira. Jangwani hamna mpira. Jangwani hamna mpira blaza. Jangwani hamna mpira. Sisi hauwezi ukatuona tunatoka huko kuja kuwapokea wachezaji siku ya usajili. Sisi tunatopokea makombe. Sisi tunapokea makombe. Umeshaelewa blaza?
Sisi ndo mabingwa.
Hey.
Ile kauli ya kwamba niachie mai wangu, kwa hiyo umeikanusha?
Mai wake nani? Mai ni yeye. Jana tumeoa blaza. Unajua unashangilia pointi 3. Umeshaelewa? Shangilia pointi 3 afu kazi yake nyumbani. Mimi nichukue pointi 3 na makombe. Hivi nani anaandikwa katika historia? Eh? Nani anaandikwa katika historia? Unajua sisi hatuchezi ligi hapa Tanzania kwa sababu ya pointi 3. Tunacheza tuchukue makombe. Unajua mwekezaji wetu Mo Dewji anahitaji furaha. Umeshaelewa? Ili furaha ipatikane ni lazima watu mujipange. Lazima mujipange. Kwa tunawaambia mpira sio pointi 3. Mpira ni makombe. Sasa chukua pointi 3 useme mimi kwa sababu nimefunga Simba, basi wewe funga mimi nichukue makombe. Nani ataandikwa katika historia?
Tunachukua makombe.
Nani?